Tuwaombe Yanga wasiende Mapinduzi.
Usiende
Mapinduzi kwenye Muungano, tuwaombe bana Yanga, sikilizeni.
kwenye muungano
Hivi vikombe vya bara hatuwezi kupambana na nyie. Tuachieni.
Sasa Yanga tayari wameshajiandaa kuelekea Zanzibar.
Injinia ni muungwana. Injinia ukimuomba anakusikia. Na mimi nimuombe tu injinia. Tuachie hilo kombe ndo limebakia.
La Muungano.
Muungano. Kwa sababu tayari ligi kuu. Yaani mechi zimebaki 7, afu katika hizo 7, mechi 5 Yanga anacheza Dar es Salaam. Ligi kuu hiyo. Ina maana katika hizi mechi hamna Yanga anaopoteza. Haya. CRDB Yanga ndo nyumbani kwake. Ina maana kombe lililobaki ni la Muungano. Tumuombe Yanga asishiriki. Atoe udhuru yoyote. Yanga asipoenda, Simba tuna advantage ya kushinda lile kombe. Mimi nao maoni hayo. Tumuombe wana Simba injinia wasipeleke Yanga timu Zanzibar. Yanga angepeleka timu Zanzibar, Tumelikosa nalo.
Tumelikosa.
Sasa fikiria tunahangaika msimu mzima we, unatoka patupu. Msimu mzima we, msimu wa 5 tunatoka patupu. Sio sawa, tuwaombe wale ndugu zetu, ni watani zetu, watatuelewa. Tuwaombe Yanga wasishiriki michuano ya Muungano Zanzibar ili tuende na sisi tupate kombe la kupiga nalo picha.
Unamaanisha Mchome, yani hivi sasa Simba ili achukue taji ni lazima amuombe Yanga. Pasipo kumuomba ni ngumu.
Sasa unamwezaje? Ngoja nikwambie, ligi imeanza, si wote tuna alama 0. Yanga na alama 0, Simba tuna alama 0. Lakini hadi leo michezo tunalingana, Yanga anaongoza ligi kwa alama 5. Jana kashinda alama 8. Ina maana kipolo kikitokea la kutokea, Yanga anaendelea kukazia pale pale alama 8. Sasa kuna mpinzani hapa. Tumuombe michuano ya Muungano haijaanza, Yanga asishiriki. Mimi natoaga rai mapema. Yanga akishiriki lile kombe anaondoka nalo. Mwaka jana niliwaambia hivi hivi, tumuombe injinia asishiriki, alivyoshiriki hajarudi nalo.
Kabeba.
Kwa hiyo tukitia ujuaji tukasema Yanga tunaweza, Yanga tunaweza, wakiingia wanaondoka nalo tena.
Bana, nipe kidogo kuhusiana na performance ya Libasse Gueye, winga wako.
Libasse Gueye ni mchezaji wa kawaida. Mchezaji wa kawaida kwa sababu goli alizonazo hata Shabalala anazo.
Mbona mapema?
Ana goli. Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Winga ni mfungaji, watu wanachanganya madesa. Winga ni mfungaji.
Kiungo mshambuliaji na maana anafunga.
Anafunga. Pacome ni winga, ana goli 7. Allan Okello ni winga na assist ngapi?
6.
Sasa na ana magoli pia. Kwa hiyo winga sio shida, winga ni mfungaji. Sema tu Simba sisi tunatafuta vichaka vya kujificha. Wale wachezaji ni wa kawaida.
Kwa hiyo Libasse analingana magoli na Zimbwe.
Shabalala. Alafu Anicet Oura anashindwa magoli na Shabalala.
Unataka kuniambia anayecheza beki ni bora kuliko anayecheza?
Beki wa Yanga ni bora kuliko washambuliaji wa Yanga. Brother, mpira ni takwimu. Nisikilize. No research, no right to say. Shabalala ana goli 3, ana assist 1. Anicet Oura ana goli 2, ana assist. Kibabage hana goli, hana assist. Ukija huyu Libasse Gueye ana goli 3. Haya, nani bora? Yaani Shabalala amewakalisha wale wote. Shabalala huyu. Yaani mwanangu, ukitaja matopo scorer, watu wenye magoli mengi, wachezaji wa Yanga wataingia 3 4. Ukitaja wachezaji wenye assist nyingi, Yanga wataingia 3 4. Ukitaja si mabeki bora, Yanga wataingia 3 4. Yaani kila position unayoweka. Sasa kuna nini hapa? Yanga anashindanishwa na Yanga mwenzake. Kwa hiyo kama inawapendeza baadhi ya makombe na tournament, tumuombe Yanga asiwe anashiriki ili angalau na sisi tupate cha kujifutia machozi.
Mashabiki mna matumaini makubwa sana. Ikitokea Simba amekosa kombe lolote msimu huu, bado mtalalamika?
Mwanangu, nikwambie, mimi unavyoniona mwaka huu nilikuwa nimeweka matumaini makubwa sana kwenye mafanikio ya maisha yangu. Yaani nilikuwa nasema iwe isiwe, siwezi kukosa Mazda CX-5. Bro, hapa huu mwezi April hata uwezo wa spana kuinunua, so gari spana kufungulia ile gari sina.
New model. Pamoja.
Matumaini yapo, ila uwezo unao. Sio shida kuwa na matumaini. Hata wewe mwenyewe Beka unatamani, una matumaini hii media iwe namba 1 Tanzania. Ila unaangalia uwezo wa kufika pale nao inabidi nipambane. Inabidi upambane. Simba inabidi tukaze. Lakini kwa wachezaji tulionao kukaza hawawezi. Sio wakina Selemani wanaanza kwenda mechi za Yanga kuangalia.
Bana, taarifa ambayo ipo, Pimpin Kamara tayari Simba wamefikia makubaliano ya kuachana naye na wanahisi kwamba Jibrila Kasali anaweza akawafaa zaidi. Kama shabiki unatuambiaje?
Yaani kama kuna kiongozi ambaye amemwangalia Kasali akamwona yule ni Digea, akamwacha Pinpin kama hajui mpira na hafai kuiongoza Simba. Brother, ngoja nikwambie kitu kimoja. Mchezaji mzuri analindwa. Yanga wamemuuguza ya Okwasi mwaka mzima. Sio yuko Yanga mpaka kesho. Mimi nachokwambia Yanga sio anamuuguza Mzize. Mchezaji mzuri analindwa.
Labda pengine kwa sababu ni wa kigeni wanaona
Nisikize nikwambie, Spiderman aliugua kipindi michuano inaendelea. Tukamwona ni kikwazo cha yeye kutufaulisha, tukamwacha. Tukamchukua Kasali. Simba hajamaliza nafasi ya mwisho kwenye makundi.
amemaliza.
Ina maana shida sio goalkeeping. Tulikuwa tunaweza kumvumilia Spiderman, sasa ashapona mzima kabisa. Magoli yanayofungwa Kasali, Spider hajakuja kuipigania hata nafasi ya pili ya kwenye ligi tukawepo. Lakini mpaka sasa hivi Azam anaitaka, Singida anaitaka, Simba anaitaka. Kwa hiyo I don't know watafanyaje kwa kweli.
Sawa, umelalamikia kuhusiana na eneo la mawinga na washambuliaji ni kama hawafanyi kile ambacho kinapaswa kufanyika. Chobwedo anatajwa kujiunga na wekundu wa Msimbazi Simba. Mko tayari kumpokea?
Chobwedo ni mshambuliaji wa kawaida blaza. Chobwedo ni machachari. Ngoja nikwambie, Chobwedo msimu wa mwaka jana kacheza, ana goli moja assist mbili. Msimu wa mwaka huu na kuimbwa kote ana goli moja na assist moja. Ni winga machachari, ndo akina Libasse, akina Anicet Aura, mawinga wa Instagram wao.
Kwa hiyo nataka kuniambia Simba wanaingia kwenye mfumo wa kupigwa tena.
Blaza, ukimwona Yanga mchezaji anawika nchi ya wamchukui, achana naye. Yaani mchezaji wa moto Yanga hamchukui, achana naye, hamna mchezaji hapo. Yaani kama Yanga wangemwona ile ni mali, Chobwedo wangemchukua. Simba hatuna uwezo wa kuvimbiana na Yanga. Brother, huwezi kuwa winga, winga ni mfungaji, narudia tena. Wewe una assist moja na goli moja, unaenda kusaidia nini tena? Aya, nafasi anayocheza Chobwedo yuko Pacome, yuko Max, yuko Mzize. Umeelewa? Yuko Aula, nani yule Okelo. Na wote wanakichafua hilo eneo. Haya, Chobwedo anakuja kufanya.
Simba pale
Simba bora anza kapata namba, winga mzawa nani anayewaka? Hamna. Alikuwepo Chasambi kazima.
Chobwedo ukimwangalia na mawinga ambao wapo Elie Mpanzu, Libasege, kina Aura,
Elie Mpanzu na Chobwedo, Elie Mpanzu ni bora kuliko Chobwedo. Lakini Anicet Aura na Libasegwe wanafanana aina ya uchezaji. Ni mawinga fulani wenye kelele nyingi mitandaoni. Machachari machachari, lakini ambao sio hatari. Wa kawaida sana. Mimi kwa kweli Chobwedo namkubali, lakini ni winga wa kawaida, hana madhara sana.
ajifunze zaidi.
Aendelee kukomaa na kujituma, lakini madhara mimi sijayaona ya Chobwedo uwanjani. Machachari sana. Kimbia kimbia, mbio nyingi, lakini madhara ni machache. Mimi namuona winga wa kawaida Chobwedo.
Sawa, tumalize bwana, chochote.
Yanga bingwa.
Hiyo umesema kama JSM.
Yanga bingwa. Mwanangu, huyu Yanga, unajua Yanga iko hivi. Yanga ukifanya kosa duru la pili, akageuka unamwacha alama moja au anaongoza ligi umshike tena.
Biashara imeisha.
Yaani usije ukafanya kosa ukageuka Yanga unamwacha alama moja raundi ya pili au mshike, kwa sababu Yanga raundi ya pili waga anacheza, alafu raundi ya kwanza analegeza anapumzika. Raundi ya pili anacheza, raundi ya kwanza anapumzika. Sasa ukifanya makosa Yanga akigeuka raundi ya pili anaongoza ligi, umekwisha. Na huo nayo ndo makosa tuliyofanya. Kwa hiyo Yanga anaweza akatangaza ubingwa msimu huu bado mechi tatu akawa bingwa, CRDB akalibeba, akaenda Muungano analibeba. Kwa hiyo Yanga bingwa kwa kweli.